Na baadhi ya viongozi nchini sasa wamemnyoshea Rais William Ruto kidole cha lawama kwa kutochukulia waziri wanaozembea kazini hatua kali. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba na mbunge wa Bumula Wamboka Wanami chini ya mwavuli Team Ground wamesuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwadhalilisha Wakenya wa kawaida. Mwanahabari wetu Wanji Sostin na kina cha taarifa hiyo.
Baada ya kiwanda cha Keli cha kutengeneza mbolea mjini Thika katika kaunti ya Kiambu kufungwa kwa madai ya kuuza mbolea ghushi, suala hilo linaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa wananchi na viongozi. Vuguvugu la Team Ground linaloongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba na mbunge wa Bumula Wamboka Wanami wamemsuta Rais William Ruto kwa kufumbia macho suala hilo.
Maneno ya story imeisha. Yule mama ambaye alisainia President William Ruto makaratasi yake ili apatiwe tikiti ya chama ya UDA asimame kama rais ni vota wangu kule Githunguri.
Tunataka kusaidia Rais Ruto kwa sababu umeshindwa. Huyu mtu alikuwa kwa akalete sukari gushi ukamwacha. Sasa saa hii mbolea anaangamiza. We are a farming nation.
Wakati Felix Kosgei ambao ndio head of public service, si yeye mwenyewe alikanyaga kando. Leo rais tangaza waziri yoyote amefanyika na makosa, kanyaga nini?
Serikali ya William Ruto, if you are not dealing with Mithika Linturi, it means you as the president are part of the scheme to swindle and defraud Kenyans of their hard-earned money.
Hatutasikia tena uongo zake hizo. Hiyo fertilizer alijua.
Wakizungumza katika hafla ya kuwapokeza ng'ombe vikundi vya kina mama wajane katika kijiji cha Hasok eneo bunge la Bumula, wameshikilia msimamo kuwa lazima waziri wa kilimo Mithika Linturi ang'atuliwe mamlakani.
Na hiyo imekuwa trend. Sukari ikakuwa gushi, mafuta ikakuwa gushi, sasa mbolea ni gushi. Na ndio mimi nimeweka mswada bungeni nikisaidiwa na hao wabunge wenzangu ya kumfukuza Mithika Linturi kama serikali, kama waziri wa agriculture. Mnakubali Mithika aende?
Kwetu tumekataa na tumesema Linturi, Minister wa Agriculture, lazima aende nyumbani.
Aliletea maseneta hiyo fertilizer ati wanuse wasikie kama ni mzuri. Yaani nchi zingine duniani wanatumia machine ya kupima kama fertilizer iko sawa. Lakini sisi hapa Kenya ati tunatumia smell technology.
Wameshikilia msimamo wa kuwa hawataruhusu Wakenya kutozwa ushuru kwa mazao ya shambani na hawatalegeza kamba hata kwa vitisho. Kwingineko, mbunge wa Gatanga Edward Muriu na aliyekuwa mbunge Peter Kenneth wakizungumza katika hafla ya mazishi katika kijiji cha Kirarwa kaunti ya Murang'a wametaka wahusika wa mbolea ghushi kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
We have enough investigative bodies, the CID, the EACC, and I urge the government so at least we do not sabotage. The people who want to sabotage that government program are caught and that issue is brought to an end.
If there is fake fertilizer and it has been proven, those responsible to take responsibility and pave way for others. You cannot deceive subsistence and small-scale farmers with fake fertilizer.
Hata hivyo, kikundi hiki kimewasuta wabunge ambao wametelekeza majukumu yao ya kutetea mwananchi wa kawaida na badala yake kutetea Rais William Ruto. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.